Mzee wa mashuka, mambo vipi?
Oi, Freshi, niko poa.
Uko poa? Ile ile.
Ah, kama kawaida.
Mmetoka kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, sare mlopata dhidi ya MC Alger imewaondoa kwenye mashindano. Sasa mnaenda kutetea ubingwa wenu wa CRDB Confederation Cup. Mnaingiaje kwenye mchezo wa leo?
Ah, tunaingia kwa ajili ya kujiamini kwa sababu siku zote mpira unaambiwa ni mchezo wa makosa. Kwa kama ni mchezo wa makosa uweze ukawekea mentality ya kusema kwamba naye anayekuja ni mbovu, hapana. Cha msingi unatakiwa uende kwa kujilinda na kujiamini kusema kwamba hii mechi natakiwa tushinde kwa sababu Young Africans Sports Club sisi ndo watetezi wa ili kombe. Kwa kama ni watetezi wa ili kombe inabidi tufanye shughuli ya inayotakiwa kufanyika ili tuweze kuibuka na ushindi na tuweze kulitetea ili kombe, tuweze kuibuka nalo kwa sababu sasa TUMEBAKIWA na vikombe viwili tu. Kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tunategemea kwamba tungevuka pale tulikuwa tunarudi na kikombe cha CAF. Lakini pale tayari tumeshafeli. Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tuendelee, kwa hiyo imeishia pale na tunasema alhamdulillah, tunatetea ubingwa wetu wa CRDB leo na tunakuja NBC baada ya tarehe 1 hapo. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote, wana Yanga tushikamane, tusitoke kwenye leli.
Hivi kutoka kutokupata ushindi kwenye mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa, udhani kuna chochote ambacho kinaweza kikaathiri kuelekea mchezo wa leo, kwamba Yanga itakuwa labda inaingia ikiwa na yale mawazo kwamba tumetolewa kwenye ligi ya mabingwa?
Hapana, kwa sababu ukiangalia kwamba yani hapa Yanga ingekuwa imefuzu ndio ungesema labda Yanga wanaingia na akili mbili kwamba je, wapinzani ambao tunakuja kukutana nao ni wakina nani? Lakini nasema kwamba tumetolewa kule tayari, Yanga washasahau kama tulikuwa tunashiriki yale mashindano. Kwa hiyo tayari tunaingia na akili nyingine mpya, tuko kwenye akili nyingine mpya. Wachezaji wenyewe wametambua, wanajua kwamba kitu gani tumekifanya kwenye ile mechi na nitakuwa tufanye kitu gani. Kwa hiyo ili kwa ajili ya kuja kupata mashindano au kwa baadaye mwakani, kwamba inatakiwa sasa wanayanga wenyewe wachezaji pamoja wanachama na wanayanga tushikamane na wenyewe wanajua kwamba kitu gani tutakuwa tukifanya ili tuweze kuibuka na ushindi, ili tutetee huu ubingwa na tutetee ubingwa wa NBC, alafu zeni baada ya hapo tuweze kushiriki mashindano ya klabu bingwa msimu unaofuata. Zeni baada ya hapo ndio tutakata watakao watasema kwamba msimu uliopita tulikosea wapi na sasa hivi natakuwa tufanye kitu gani. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote kwamba wachezaji wenyewe wanajua wanaenda kufanya nini uwanjani na wanajua wanaenda kutafuta kitu gani. Kwa hiyo kinachotakiwa kutafuta kwa siku ya leo ni ushindi tu ndio unatakiwa utafutwe, sio kitu kingine, sio sare wala sio nini. Kwa sababu ukienda sare unaenda matuta. Kwa hiyo nasema tunachotakiwa kutafuta ni dakika 90 zile pale kuchukua pointi 3 na magoli mengi basi na kuondoka na ushindi na kwenda kupumzika salama.
Mnaenda kucheza na Copco leo, ni mpinzani dhaifu kwa maoni yako, kwa sababu anashiriki ligi daraja la kwanza.
Hapana, sio dhaifu, kwa sababu angekuwa dhaifu asingefika hapa alipofika, kwa sababu tuwe siku zote mtu ambaye amepambana huko, kwa sababu zilikuwa timu zaidi ya 100 kapambana mpaka kafika kwenye timu 64. Kwa hiyo ina maana tayari ni mtu ambaye kwamba anajiweza. Kwa hiyo unasema kwamba yote kwa yote usimdharau hata mtoto mdogo. Ujue unaweza ukawa unapanga pani na mtoto mdogo ukawa unamdharau kwa sababu mtoto mdogo nitakuchapa wewe, au dakika mwisho akaja akakuaibisha. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba ni kutoka kwenye kusema kwamba yani ni kuheshimu mchezo ambao unaufanya. Kwa hiyo baada ya kuheshimu ndio unaweza ukajua unafanya kitu gani, lakini useme kwamba huyu kwa sababu yuko daraja la kwanza, huyu yuko daraja la ngapi, au ndo zeni uende kwa kusema kwamba huyu mtoto mdogo nitampiga tu. Hapana. Yaani katika masuala ya mchezo na katika masuala ya ngumi usimuogope mtoto mdogo, anaweza kaja akakuaibisha mbele ya umma.
Simba iliwahi kutolewa miaka kadhaa nyuma na hizi timu ndogo hatua ya awali. Hilo alikutishi kama shabiki wa Yanga mnapenda kucheza aina ya mechi kama hii?
Yule kashazoea, yule mazoea ya kutolewa na vitoto vidogo kashazoea, lakini hii Yanga hajawahi kutolewa na mtoto mdogo katika maisha yake. Kwa hiyo yeye kama anatolewa na vitoto vidogo yeye kashazoea, kwa sababu kiangalia alimtoaga nani yule pale nani anaitwa Acheka kabla ya Mashujaa kuna Black Lion alimtoa, akamtoa Mashujaa, Mashujaa tena akamtoa mara mbili.
Mashujaa iliwahi kumtoa Simba. Black Rhinos.
Kwa hiyo na lasa kile kipindi alimtoa akiwa daraja la ngapi, la tatu sijui. Lakini tena akaja akamtoa akiwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo unasema kwamba wale walishazoea kutolewa na vitu vidogo, lakini ukiangalia historia ya Yanga siku zote hawajawahi kutolewa na timu ndogo kwenye mashindano haya.
Leo ngapi?
Leo ni magoli mengi tu kwa sababu ukiangalia wachezaji wanamzuka. Wachezaji wanamzuka kwa sababu ukisema utabiri, yani wanamzuka kwa sababu ujue ni wana hasira za Mbogo.
Mzuka gani huo?
Mbogo ukimjeruhi, yani ogopa sana usikutane naye. Ukikutana naye, yani anakuzoa zoa, anaenda kutupia kule. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba kwa siku ya leo wachezaji watachosema kwamba sisi tumeshajeruhiwa na hii kombe itakuwa tulitetee, kwa sababu ndio sisi ndio tunalimiliki. Kwa sababu siku zote kikombe kipya, yani kikombe kinapoanzishwa kipya, Yanga ndio anakuwa best namba 1 kukichukua kwanza. Na ndio maana ilipoanzishwa NBC, mtu wa kwanza kuchukua ni Yanga Afrika. Vile wakati ligi ndio inaanza miaka hiyo, wakati sisi hatujazaliwa, ukisoma historia Yanga ndio ilianza kuchukua ubingwa, ndio wakaja wakaanza kufuata wengine. Kwa hiyo nasema kwamba kikombe chochote kipya, CRDB imekuja kuanzishwa, FA kwanza kabla ya CRDB, FA imeanzishwa, Yanga ndio kawa wa kwanza kuchukua.
Yanga alichukua.
Imekuja CRDB, Yanga ndio wa kwanza kuchukua. Kwa hiyo nasema kwamba sisi ni watu ambao kwamba tunaheshimu vikombe vipya. Kwa hiyo mpaka leo ukimwangalia Wengine ukiwauliza bwana, hivi ladha ya NBC ikoje? Haijui. Ladha ya CRDB ikoje? Haijui. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote tunaheshimu mchezo na tutaenda kwa mentality inayotakiwa. Kwa hiyo tunasema kwamba tutaibuka na ushindi mzuri tu, mnono tu, na waandishi wa habari mtafurahi na mtaenjoy. Baadaye tutapata maneno mazuri kwa ajili ya kuendelea kwa ajili ya mechi ya NBC tarehe 1 baadaye tunapokutana na Geita na Kagera.
Sio.
Tutapata maneno mazuri tu baada ya mechi kuisha.
Mzee wa Mashuka, shukrani sana kwa muda wako.
Nami nashukuru ndugu yangu.
Poa poa.